Kama ulikuwa unaona caption za mwenetu Harmonize zikiwa na errors nyingi kwa kukosea matamshi ya lugha ya Kiingereza, basi kimsingi mwenetu tukaamua kurudi shule kujifua rasmi lugha ya mnyama mkali Donald Trump.
Na unaongea na yeye anajifunza pia. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kila kitu ni hatua. Hasa sisi ambao tumekosa elimu iliyo bora, kila kitu ni hatua. Lakini mwisho siku hutaki ku concentrate sana na comment za Instagram kwa sababu kila mtu anakuwa na ubongo wake na uelewa wake. Mwingine kaamka zake tu, amekosa kazi ya kufanya, anakuja tu kwenye account ana comment the way anavyojisikia. So ukisema uconcentrate na mtu ana comment nini, sidhani kama unaweza kaenda mbali. Mwisho siku utaanza kuwajibu watu katika Instagram nini, mtu atakutukana wewe utamjibu. Mwisho siku huwezi jua mtu kaamka kwenye mood gani, kwa sababu hatuwezi kuwa na mawazo sawa. Katika watu milioni 1 lazima kuna 300,000 watakuwa na mawazo tofauti. So hatuwezi kuwa sawa. Kwa kama mtu akicomment vibaya, mimi haiwezi kuniumiza sana kwa sababu najua si binadamu tuko tofauti. Mimi sometimes namkaga niko vibaya. So mtu akicomment nini nini nini, lakini huwa tunanipa changamoto kwa ipo siku nitazungumza vizuri, na nazidi kujifunza. Haiwezi kunikatisha tamaa wala kuniumiza.